Kwanza ni kanisa ambao tu ziko zinawapa hawa kina mama mambo tu ya huruma. Mwanamke hafai kupanda kwa altari, mwanamke hafai kupanda kwa altari aanze kuhubiria wanaume. Kusema tu ambao niko naona wanaokosea wa mabinti wetu ndani ya kambi humu au kwenye miaka hii ambayo tuko hemu ni wazazi hawana maadili mazuri. Kwa sababu ya nini? Utakuta huyu binti mama yake mambo anayoyafanya pale nyumbani, bazee betu tabashina osa, bazee betu tabashina osa, baombaka benyewe tabamu ndi jeshimia. Wa vijana wengi hawataki kujiheshimu. Wazee wetu wako sawa tu. Hakuna mzee yeyote ambao ataweza taka kijana wake aikaike kama mbumbumbu. Mzee anakuambia twende tulimie nani kule mahindi migunga, mchele. Ai bibi aobe bibi hata tai. Nyo eta imigunga. Hivi ni vya kwako baba, wewe nenda ukalime tu. Sasa kweli kweli huyu baba yako atakutolea pesa kwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekuja kumtembelea Baba Pesa, mtu mwenye pesa zake na moyo anawaka na damu shile mbaya. Bwana, enjoy your day ukiwa na Sadi TV, niite J4G. Leo kama nilivyokuambia mwanzoni, tuko na Baba Pesa hapa, mtu ambaye ana matukio mengi yaishi kila kukicha, matukio yanazidi kuwa mengi zaidi. Tukio la kwanza bwana, tulionaga alitangazaga ndoa, lakini mpaka sasa hivi tunafika hatujamuona shemeji. Tukio la pili tunakuja kujua alipata mali mingi tulisema hapo nyumani hapo nyuma hapo kulikuwepo tuna testi za yeye kumiliki ng'ombe nyingi sana, lakini mpaka sasa hatujua zimeishia wapi. Tukaona bora tufike ndani mwake tu tupige naye mastori, kuweza kuongea naye tuweze kufahamu mengi zaidi. Bwana, ungana nasi mwanzo mwisho Sadi TV uweze kuenjoy, uweze kuburudika, uweze kufurahi vya kutosha zaidi ukiwa nasi kila siku na kila muda. Habari yako?
Salama salama.
Mzima?
Nzima, tumemshukuru Mungu kwa wazima wote ndani ya kambi.
Leo tumefika hapa nyumbani, lakini tunashangaa uko mwenyewe tu, shemeji hayupo, yuko wapi?
Shemege yako hayupo kwa sababu kweli nilikuwa na ng'ombe alafu nikaoa. Kwa hiyo tu kwa kifupi shemege yako aliondoka, alienda nyumbani kwao. Kwa sababu tunaona hii ni mambo ya ajabu sana.
Shemeji aliondoka, aonye anataka kumchukua Tumekucha, kwa sababu Tumekucha mpaka sasa hivi ana ujauzito wako.
Shemege yako ana ujauzito wangu, lakini tu alijipandisha ndani ya nyumba, akajipandisha akaenda kwa bila mimi sikumfukuza.
Tatizo ni nini mabinti wapo wanakuwa wanatoka sana kwenye ujumba, kama vile unasema mke wako alikuwepo hapa mnakufunga ndoa, lakini ghafla tu akaondoka mwenyewe. Tatizo ni nini ambayo inakuwa inasumbua mabinti hapa nyumbani?
Mimi nitaweza sema ya kwamba mabinti siku hizi hawataki kusikia mashauri. Mimi nitasema, lakini ninayo hasira sana kupitia mabinti. Mabinti wa siku hizi hawataki kusikia mashauri. Mimi wakati nilipokuwa na miaka 5, miaka 6, mpaka 7, mpaka 8, nilikuwa nikiona mabinti walikuwa wanashauriwa sana, na mabinti hawakukuwa wanatoka toka ovyo ovyo kwenye mapango wa baba. Miaka ya zamani walikuwa wanawadhibiti. Hata na sisi watoto wa kiume tulikuwa tunalelewa kama watoto wa kike. Mtoto mwanaume naye hawezi kutembea tembea kama vile mbwa mwitu au julikani kinyuku unatafuta. Yani kuanzia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, sisi wote tulikuwa kama vile watoto wa kike wakati tulipokuwa tunakuwa sisi enzi za nyuma huku. Lakini watoto wa siku hizi, yani sijue kama njo zile bangi, naona ni bangi tu. Mimi tunaweza sema ni bangi. Mke wangu kuondoka hapa wakati tulipofunga naye ndoa, tulijua kama ya kwamba yeye alilipenda na mimi nikampenda. Lakini kitu kimoja nilichokuja kukichukua kwenye akili yangu ama kukiona kwenye akili yangu, niliona wakumpa mashauri kwenye wazazi wake. Kwa sababu kama angilipewa mashauri angilitoka. Mimi najua kama mtu ameshaolewa ni kama mtu mwenye kwenda kuzikwa. We kama umeshakufa kabisa, umeshakufa na watu wanaenda kukuzika tena, tuanze kusikia hivi Dingo tulimzika jana, hivi anaanza kuonekana marigarasi huku. Bado wewe hujazikwa. Wako kama vile walikwenda kukupeleka pale kama vile mdodo tu.
Na mtu kama wewe umeshaolewa, uolewe kabisa na kuikaa na lote, sio tena kutoka toka. Lakini naona mabinti wa siku hizi, unakuta binti yeye anavaa suruali, yeye anajipandisha, utajikuta ndani ya nyumba kama mko wanaume wawili, hakuko mwanamke wala hakuna mwanaume. Kwa hiyo nataka kutangazia tu jamii yote ya Nyarugusu iweze kujua mabinti wa siku hizi kama wataendelea na hizo hali hawataikala mbunyumba.
Wanasema kuwa mazingira yanabadilika, kwa maana mivalio hata yenyewe inabadilika. Unaona sasa hivi wanakuwa wanavaa suruali, kipindi kile mlikuwa mnavaa tu masketi, vitenge vile na sketi ndefu sana, lakini sasa hivi tunavaa suruali. Mambo yanabadilika, tunakuwa kwenye digital. Sijui tutambiaje mpaka hapo.
Mimi nitaweza sema kujabadilika hata chochote. Hii ni kusema tu ambayo niko naona wanaokosea wa mabinti wetu ndani ya kambi humu au kwenye miaka hii ambayo tuko hemu ni wazazi hawana maadili mazuri. Kwa sababu ya nini? Utakuta huyu binti mama yake mambo anayoyafanya pale nyumbani, utaona anaikaikaa gisi vyenye anataka kuikaa, afu huyu binti wako utamsema kitu gani wakati wewe mama yake mzazi waeleweki?
Yaani mtoto anamiliki simu kubwa kuliko hata ya mama.
Mtoto anamiliki simu ya milioni 5 humu ndani ya kambi, niko na milioni 5, kwa milioni 5 ni ndogo, milioni hata 60. Sasa kwa mtoto wa mtoto
Simu ya milioni 60, simu gani hiyo?
si masimu ile tu ambayo inakuja kwenye mamodeli ya kubadilisha eh?
Apple
Kama ni Apple, kama ni Airtel, kama ni nini, mimi nasikia kama ni Tecno, kama ni hizo nani Sipake, eh?
au ni Tecno hizo? Nini?
Simu inaenda kuita Sipake, si kuna hivi utakuwa hata simu zingine tutakuwa tunaziita hata paka. Sipake njoo nini Sipake, Sipake.
Spark.
Sipake ni kido
Au ni kanisa ya Spark yenye imeunda hizo Spark?
labda kama ni wasipake nao waliona watoe masimu yao ya Sipake, sijui. Kwa hiyo tu wako nacheka, lakini mimi nao kero kutokewa na mke wangu kuondoka, naona ni vitu ambavyo vinanipa kero sana.
Tatizo linatokana na nini mpaka sio mke wako tu, mabinti wengi wanakuwa wanaondoka, anazaa mtoto mmoja, mtoto wawili, anarudi kwao. Sasa anakwenda fanya nini kwao? Kule kwao ameacha nini? Ameshaolewa, ameshaamua kuanza maisha yake. Inakuwaje anarudi kwao?
Njoo keke yenyewe niko nataka kusema ama binti ambayo tuko nayo kwa miaka hii. Mimi niko nasema miaka hii. Na mwaka hujawahi kukosea mtu. Mwaka hauwezi kukosea mtu, hata mwezi, hata jua, hata siku. Ni tabia vyetu tu. Unajua binti anazaa mtoto mmoja, vimaziwa vyote vimeisha ota huku kifuani, vimeisha shinda hata ndoo. Akingana mtoto mmoja na utakuta huyu mdomo sana. Hata nani? Ni sasa yana hiki kizee. Sasa wewe hivi vimaziwa vyenyewe viko sawa vile ndoo. Au ujione kama unaona unaenda kwenye uzee. Kwa kweli kweli mabinti wa pale zamani walikuwa wakizaa watoto, unaona kabisa maziwa ikishuka sana. Ameshakuwa na watoto 10, lakini hao mtoto mmoja tu ameshamwangusha maziwa. Wa vijana nao kuvavaa kwa ovyo ovyo, vipara vimeshaanza kuchomoka mkichwa. Naona kama ni laana tu, mimi tunaona tuko tunatembea pour le moment ambao kabisa hii sio pour le moment ile ya savoir vivre, hii ni pour le moment boite tombe, yani tuko mtombe kabisa.
Boite. Savoir vive, boite tombe.
Tuko savoir vivre ya tombe sana.
Kifaransa, Kiingereza?
Ni Kifaransa wao kusoma.
Naona umeingia mpaka lugha za wazungu hizo.
Ni lazima niingie huko na mimi niligusa bike ya kijani ambayo inaandika kijani, bike ya vert, nikagusa bike ya rouge, nyekundu, blue, na ile ya roho nne.
Bike nyekundu.
Zote mimi na mimi nilisoma, nilianza somo la kwanza, somo la pili pale kwetu Kongo, somo la tatu, somo la nne mpaka somo la tano, la sita. Nilisoma kwa Epeo Kapi pale Rugofu. Lakini vile vijinga vijinga vingi vinaonaka kama mimi na mimi sikupita kwenye tableau. Na wakati tableau ilipita walio wengi, lakini sio wote, hata kule Kinshasa kwetu Kongo mjini sio wote ndio waliosoma. Wengine wanasema sema Kifaransa kicha kiuni kwa sababu baba yake anakisema, baba yake alisoma, mama alisoma, wajomba zake. Basi hata mtoto hata kusoma yeye anajisemea, basi yeye ana shida.
Anasema tu Kifaransa kiuni.
Njoo hivi.
Hapo hapo tuambie, watu wanasema kuwa labda ni chanzo vijana wengi wanasababisha wasioni kwa sababu ya mahali kuwa bei kubwa sana.
Mpaka inafikia dola 1000. Wewe kama wewe unaweza kusema ni kweli au ni uongo tu vijana hawataki kuoa na mabinti hawataki kuolewa?
Wa vijana wengi wanataka kuoa na wanahamu sana na wana kiu sana. Baina posha yikonda bato ba ombaka baina posha yikonda. Lakini sasa hali ya mendo mindu ibamwe babilela. Hii lugha niko nataka niongee mkibembe. Ba ombaka betu ba bembe ba ondikonda. Lakini tabana konda sababu kwanza bai bayibi. No wike kama ule mwendelende mtu mwenyewe kwiyoya, mtu mwenyewe kwiyoya. Bino ni mosanga bange ba ombaka no nkambe haji ngobile osanga tema ngotana pepo. Bange ba mobocha ni jingo tabe ikele china la maanisha tabe ikele le china na lota kile panga ine leno china ni munyi uipanga shapanga hata na bane bazazi. Ini uipanga lakini uikuta mweno kambe bamanga bashimwi bele ni tinshile mweno kambe. Bangiona ya ine banga atale abosola akemo amo mabare jinga oben sachope okay pele pele bilelo. Sasa kweli
Afu hapo hapo hawa watu wanakuwa na akili kweli. Yaani ukisha mtu wewe unakwenda pilipili yako, alafu ikifika tena kule anakuomba mpatie pilipili. Sasa wewe na yeye nani mjinga?
winjinga wini ni mwane pilipili uelelo ama sehemu chose longa ya wambu longa ya tanga ake wale njinga ula mtu
Haya bwana, turudi kwenye mada yetu. Tuseme kwa nini ambao labda itakuwa ni sababu ni bangi au tuseme sababu ni mahali ya wazee kupandisha kuwa kubwa sana ndio na vijana hawaoi.
toto ole tumata
Ndio mada yetu ya leo kwanza hiyo.
bazee beto tabashina osa, bazee beto tabashina osa ba ombaka benyewe tabamu ndi jeshimia. Wa vijana wengi hawataki kujiheshimu. Wazee wetu wako sawa tu. Hakuna mzee yeyote ambao ataweza taka kijana wake aikaike kama mbumbumbu. Mzee anakuambia twende tulimie nani kule mahindi migunga, mchele. Ai bibi au bibi hata tai. Nyo eta imigunga. Hivi ni vya kwako baba, wewe nenda ukalime tu. Sasa kweli kweli huyu baba yako atakutolea pesa kweli? Kwanza wewe mwenyewe ni mvuta bangi, wewe mwenyewe ni mwizi, unasumbua vijana wenzako humu ndani ya kambi kuiba iba kuiba. Hata ule mtoto labda wende ukaoe mtoto mwingine mwanamke kule kwa nako kuku maadili ya wizi, kwa sababu mtu sifichande. Wanaoana kwa siku ya leo ni kule kujamaa ya binti kwao, nao kuna hiyo mambo ya kuibaiba baba yake. Kwa hiyo baba yake yule binti ni mwizi, familia yote haisikiki. Ndio hao ambao wanaenda kuoana tu, unasikia mtoto fulani na mtoto fulani walienda kuoana kwa sababu zote jamaa zao. Uliona wewe utafanya mambo ya dunia na ukaona uolewe, basi jiheshimu wewe mwenyewe. Na kama ulifanya mambo ya dunia ukaona sasa mambo ya dunia imeshanichokesha, jiheshimu, uolewe, uanze kuzaa watoto. Hakutakuwa mtu ambaye kwa sababu kwa siku ya leo hivi tuko tunasikia wamama wazima, utakuta huyo mama alikuwa anaolewa na baba yake ya Jingo, huyo mama alikuwa anaolewa na mama yake ya Mishi, huyo mama alikuwa anaolewa na mama yake ya fulani, huyo mama. Sasa utakuta ni wa bwana 10 wote walikuwa sasa wale watoto kila mtoto ana baba ya na kila ule baba yake ana ukoo wake. Sasa hizo hali hizi ndio hali ambayo nataka kusema sio vizuri. Kwa hiyo nataka nikanye wakina mama, unapoona umekosea sana kwenye ndoa ya bwana yako, zata mtoto umoja tu, labda uzae mtoto umoja hivi, hata familia ule bwana yako itaona huyu alifanya tu kama vile kudanganyika. Sio watoto 10, kila mtoto baba, kila mtoto baba, kila mtoto baba, kila mtoto baba. Hapana, sio vizuri. Nataka nisi wakina mama waachane na hizo tabia, na wakina mama wengi sana kwa sababu ya kukosa maadili.
Akina mama akina dada.
Wakina mama nao, au wakina mama si ndio wanaletea wadada vyanzo. Kwa utakuta mama anamwambia mtoto wake toka tu, ule jingo ni nani, ule atakufanya nini? Sasa wakati nilipokuja kumuoa mtoto wako, mbona ukusema mambo mengi wakati ulipoona dola? Ulikuwa kimya tu. Ale benywa chokonda, ale jingo. Jingo chokonda abe alakichinga, abe amilionga. Bacho achabo dolari kama makala mwenji, makala nani. Sijui kama ni sama ya milioni ngapi hapa. Sasa leo tena wewe njoo kwenda kuanza kumwasisha mtoto wako toka, ule jingo atakufanya nini? Ule si ni mweu tu. Hii juu hii ambayo niko nataka kusema. Na hawa kina dada wangu tena na wasii waache hizo tabia Ukiwa umeshaolewa, kwanza mtu kuolewa unatakiwa uolewe huko na miaka 18. Sio kwenda kuolewa umeshakuwa na miaka 80, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wadada wengine wako na miaka 80.
80.
Miaka 80, wengine wataingia hata kwenye miaka 100. Ndio hawajaolewa.
Hawajaolewa.
Ndio anakuja kukumbuka kuja kuolewa ameshakuwa na miaka mingi, kama Mama Sara. Jinsi alivyoolewa na Ibrahimu, walikaa miaka hawazai. Akaja kuzaa ameshakuwa na miaka 80. Lakini hata kama wewe utaona utachelewa sana, olewa na miaka 20, uchelewe sana 20, sio kupitisha mpaka miaka 80. Mabinti wengi sasa hivi wana miaka 80. Yaani wameisha ni shida hata mimi mwi kambi sasa.
Kuolewa olewe.
Wengine wana shida hata wa bwana zao miaka. Na hao vijana ambao huko kama vile madume bwa kuku unadandia dandia tu, acha nioe huyu mwenyewe amenishinda hata miaka, nitaonekana nimesha. Lakini unaenda kuoa mtoto mwanamke, kwa nini wao wanakushinda miaka? Upumbavu tu. Na ndio maana ndani ya nyumba humu watu hawezi kaa, hawezi kaa.
Ndoa zidumu.
Wewe unaenda kuoa mtu mwenye kukushinda miaka. Kwa hiyo kinini kunataka kusema tu ama binti wajiheshimia. Ndani ya nyumba wewe utakiwe kupanda panda sana. Kwanza ni kanisa ambao tu ziko zinawapa hawa kina mama mambo tu ya huruma. Mwanamke hafai kupanda kwa altari, mwanamke hafai kupanda kwa altari aanze kuhubiria wanaume. Lakini siku hizi kwa sababu neema ya Yesu Kristo ilikuja, basi wakina mama wao wanaongea, wao wanahubiri. Wakati kama mimi mshampa mama ubiri, hamtakiwa tena kusema sema mama hatakiwi kupanda kwa mimi nakuweka kigeugeu mkusema kwangu. Hautakiwi tena kusema mama nao anapanda kwa mwezi ndio mlimpa nafasi. Alikuja kupanda kwa altari na nyinyi hamkumpa maandalizi. Juu hiki kenye nataka kusema wakina mama waache mambo hiyo ya kushauri watoto wa kike vibaya, kwa sababu kuna wamama wengi. Ule bwana yako hivi na sasa wewe binakuhusu nini? Si uache tu waelewane. Labda uko unaenda kumpa hiki kitoto chako mashauri tena, labda tena kitarudi kule. Sasa kwa nini usumbue mdomo wako? Wewe kiache tu, kama akita kusikia, kama kimisha kusikia, ukiache tu kirudi kule kwa bwana yake, kwa sababu hata wewe useme sana na kinampenda bwana yake atarudi. Utakuja kujisikia aibu ya bure bure. Mtakusana hata kwa mnasalimiana na mwenye kuoa mtoto wako, unasikia hata aibu. Wakina mama wengi wanaiba masombe huku maporini, akikuta shamba la watu anakuja anaiba sombe ya watu. Haujalima shamba huku. Mabinti wengi wakienda huku kwenda kusanya makunyi maporini huku, wanakuja wanaiba paka na sombe. Sasa bwana akuulize kwa nini hiyo sombe uipige uli huku na shamba huku, anaanza uongo, mimi nilitoa hii nani kisamvu kwa shangazi. Uongo tu kumsingizia shangazi yake uongo.
Asante.
Hii ndio nimetaka niongeze, wabinti wetu wajisimamie na wajiheshimu, kwa sababu tena nilisema ya kwamba mtu mwenyewe ndio mwenyewe anakuwa anajiheshimu. Usiende kuolewa na mwanaume tu kwa sababu anakuja na kupiga sponsor mzuri na kasuruali kakuluwe huku, anakuja na luwe suruali ya rafiki yake na kakilato kareo, napata bwana hapa. Zamani hakukukua hivi reo kama ni kereo
Kiato cha hivyo hivyo.
kwa sababu kilato nacho kiitwa kereo, kuna vilato sasa vitakuwa vinaitwa tabiki.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, umesha enjoy vya kutosha, umesha burudika vya kutosha, shalimika vya kutosha. Niite JFG kijana mahiri Tanzania, nilikuwa na Baba Pesa.
Baba pesa kabisa.
Siku hizi anapenda kujiita hivyo, anakuambia abwa
Abota abunda kengwe. Abunda kengwe, mbwa hawezi shika chui.
lugha za asili hizo. Mbwa aweza akamshika chui hata siku moja.
Hapana, unata hata mbwa mkali aje amshiki chui bwana.
Tukutane Naam, tukutane muda mwingine.
Ula ashikwa ovyo ovyo chui, ashikwa ovyo ovyo porini. Hata wewe mbwa mwenye kuzaa utakimbia chui.
Haya bana.
Ashikiki ule bwana.
Tukutane muda mwingine. Ulikuwa naye J4G hapa again.
Ni tabia ya watu hivi ambao tuko naongelea hapa. Asante.
Asante kwa muda wako.
Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. In God we trust. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. Makati bless. Star TV.